Shalom, shalom watu wa Mungu, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine ambayo Bwana ametupa. Ninakukaribisha kwenye maombi haya maalum ya kuiombea wiki hii, na maombi haya ni maombi muhimu kwa ajili ya kuikabili wiki hii kwa maombi, kuimiliki wiki yako kwa maombi na kuanza wiki yako kwa maombi. Usikubali kuanza siku yako bila maombi, lakini pia usikubali kuanza wiki bila kuwa na maombi. Kwenye mwanzo wa wiki huu, wiki inapoanza, siku ya wiki kuanza ni siku ya lango la wiki. Kwa hiyo ni siku ambayo ningekushauri kwamba uwe una muda wa kuomba wa kutosha kabisa kwa ajili ya kuikabidhi wiki nzima mbele za Bwana. Jifunze na weka utaratibu ambao kila alfajiri unakuwa na muda mzuri wa kuomba kwa ajili ya kuikabili siku hiyo kwa maombi. Unakuwa na muda mzuri wa kuomba kwa ajili ya kuimiliki na kuitawala siku yako kwa maombi. Kabidhi ratiba zote za siku hiyo mbele za Bwana kila siku alfajiri unapoamka, lakini pia kila mwanzo wa wiki pata nafasi ya kuomba na kuikabidhi wiki nzima mbele za Bwana ili iwe ni wiki ya baraka. Tutasimama katika maandiko machache. Zaburi ya 5 ule mstari wa 3, maandiko yanasema, Zaburi ya 5 mstari wa 3, Biblia inasema, Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu, na asubuhi nitakupigia dua yangu na kutazamia. Asubuhi, Daudi anasema asubuhi atamuomba Bwana, asubuhi Bwana ataisikia sauti yake. Na sisi tunataka alfajiri na mapema kabisa Bwana akaisikie dua yetu na Bwana akasikie sauti yetu, na sisi tutatazamia kuona Mungu akitusaidia. Lakini maandiko yanasema pia kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 18 mstari wa 18 kwamba yoyote mtakayoyafunga duniani atafungwa na mbinguni, na yoyote ambayo mtayafungulia duniani na mbinguni atafunguliwa. Nataka twende mbele za Bwana, mtu wa Mungu popote ulipo, tunaombea wiki hii sasa, na mimi ninakuombea wiki hii ikawe ni ya baraka na neema kwenye maisha yako, na ukauone mkono wa Mungu ukikupigania katika wiki hii. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu, Mungu wetu mwenye uwezo na mamlaka, asante kwa nafasi na kibali ambacho umetupa majira na wakati huu. E Bwana, tunakuja mbele zako tukiomba toba, tukiomba rehema. Ninaomba toba na rehema kwa ajili yangu, lakini ninaomba toba na rehema kwa ajili ya msikilizaji anayenisikiliza mahali popote alipo. E Bwana, ninaomba toba, ninaomba rehema, wanaonisikia wakiwa Tanzania, wanaonisikia wakiwa nje ya Tanzania, popote pale ulimwenguni, ambao wananisikia wakiwa mikoa mbalimbali, mahali ambapo wanasikia na kufuatilia maombi haya. E Bwana, ninaomba toba kwa kila mmoja, naomba toba kwa kila sikio ambalo linasikia wakati unaomba toba kwa kila nafsi na kila mwili ambao saa hii unasikia ujumbe huu mahali popote. E Bwana, ninaomba toba na rehema, mfalme amani. Tunajua kwamba umbali sio sababu Jehova, hakuna mahali ulipo usipoweza kufikia mahali. E Bwana, uko mahali popote pale upo, na mkono wako wenye nguvu waweza kumhudumia mtoto wako ambaye ananisikiliza sasa popote pale alipo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa usiku ambao umetulinda, usiku ambao umetutunza, usiku ambao umetuhifadhi, usiku ambao umetuepusha na mabaya, usiku ambao umetuepusha na hatari nyingi. Nasi Bwana tunarudisha sifa na heshima na utukufu mikononi mwako. E Bwana, umekuwa mwaminifu kwetu, umekuwa mwenye haki, umetulinda Bwana katika usiku huu. Sifa na heshima ni zako Jehova, hatujapata habari yoyote mbaya juu ya yeyote. Baba, tunakurudishia sifa na heshima na asante kwa ajili ya mtu anayenisikilizwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakushukuru kwa ajili ya wiki hii Bwana ambayo umetupa wiki ya furaha, umetupa wiki ya baraka, umetupa wiki ya amani. Nasi Bwana tunaipokea wiki kwa furaha, tunaipokea wiki kwa amani e Bwana, tunaipokea wiki kwa furaha na ushindi. Tunaipokea wiki hii Jehova, tunaipokea kwa furaha, tunaipokea kwa amani Jehova, tukijua ya kwamba umetupa wiki hii ukiwa unatukusudia mema. Ninajua kabisa ya kwamba kila mtu ambaye umempa nafasi ya kuona wiki hii unalo kusudi naye, ndio maana e Bwana umempa nafasi ya kuona wiki hii. Wengine wanaiona wiki hii wakiwa mahospitalini, lakini tunajua ni habari njema ya kwamba wiki hii utawanyanyua kutoka kwenye vitanda ambavyo wamelala na watakuwa wazima wenye afya. Mungu, usingetaka kuwapa nafasi nyingine, usingewaruhusu kuiona wiki hii. Bwana, umetupa neema ya kuona wiki hii, nasi tunarudisha sifa na heshima na utukufu mikononi mwako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu uliye hai, Mungu mwenye nguvu, uwezo na mamlaka. Ndipo Bwana tunaisogeza Jumatatu ya leo mikononi mwako e Bwana, tunaisogeza Jumatatu ya leo ikiwa Jumatatu ya baraka, Jumatatu ya neema na kibali. Tunaikabidhi Jumatatu mikononi mwako, tunaikabidhi Jumanne Bwana kwenye madhabahu yako. Ninakabidhi Jumanne mikononi mwako, nami naachilia damu ya Yesu kwenye malango ya wiki hii, naachilia damu ya Yesu Jumatatu hii, naiachilia damu ya Yesu siku ya leo, naifunika kwa damu ya Yesu Kristo.
Naitakasa Jumanne kwa jina la Yesu. Ninaitakasa Jumatano, naiachilia damu ya Yesu Kristo Jumatano, ikiwa ni Jumatano ya baraka na neema. Jumatano ya wiki ninaitakasa kwa damu ya Yesu. Jumatano ya wiki hii Bwana, pamoja na Alhamisi ya wiki hii ninaitakasa kwa jina la Yesu. Ninatakasa wiki hii Bwana, ninatakasa wiki yote hii kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ututakase Bwana na kuturehemu. Tunaitakasa Alhamisi Bwana, ninaitakasa Ijumaa Mungu aliye hai, ninaitakasa Ijumaa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu yenye nguvu, kwa damu iliyomwagika msalabani. Ninaitakasa na Jumamosi e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninaitakasa na Jumapili Bwana, zikawe ni siku za baraka wiki yote Bwana, kuanzia leo Jumatatu mpaka Jumapili e Bwana, ninazileta siku hizi mikononi mwako, nazileta kwenye madhabahu yako e Bwana, zikawe ni siku za baraka, zikawe ni siku za neema, zikawe ni siku za kibali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakwenda kinyume e Bwana na kila mabaya ambayo adui ameyakusudia katika wiki hii Jehova, mabaya yoyote ambayo adui amekusudia kwa ajili yetu, mabaya yoyote ambayo adui ameyakusudia kwa ajili ya msikilizaji anayenisikia, kila mabaya yaliyokusudiwa kwa ajili yako ninakwenda kinyume nayo, ninakwenda kinyume nawe mtu wa Mungu unayeomba pamoja nami sasa. Nataka unapoomba maombi haya, kataa kila mabaya, kataa kila mabaya ambayo adui amekusudia kwa ajili yako kwenye wiki hii, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila mabaya yaliyokusudiwa Jumatatu hayatakupata kwa jina la Yesu. Mabaya ambayo yamekusudiwa Jumanne hayatakupata kwa jina la Yesu. Mabaya yaliyokusudiwa Jumatano hayatakupata kwa jina la Yesu. Mabaya yote ambayo adui ameyakusudia Alhamisi hayatakupata kwa jina la Yesu. Mabaya yaliyokusudiwa Ijumaa hayatakupata kwa jina la Yesu. Mabaya ambayo yamekusudiwa Jumamosi hayatakupata. Mabaya yaliyokusudiwa Jumapili hayatakupata kwa jina la Yesu. Uharibifu wote ambao adui amekusudia kwa ajili yako ninakwenda kinyume nao, ninakwenda kinyume na kila hila zote za yule mwovu adui katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu uliye hai, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka, tunaliitia jina lako Bwana kwa ajili ya wiki, mfalme amani. Kila aina roho mbaya, roho za ajali ambazo zimekusudiwa, tunakataa ajali zote ambazo adui amekusudia kwa ajili yetu kwenye wiki hii Bwana. Ninatangaza amani, ninatangaza safari za amani kwa yeyote ambaye ananisikia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natangaza safari za amani, ninakataa ajali zote za namna yoyote ile ambayo adui amezikusudia, ikiwa ni barabarani, kwa wanaotembea kwa miguu, kwa wanaotumia daladala, kwa wanaotumia magari binafsi. Ninakataa kila ajali, ajali zote ambazo zimekusudiwa kwa wanaotumia usafiri wa majini ama usafiri wa angani ama usafiri wa treni. Ajali yoyote ambayo adui amekusudia haitapata nafasi, haitapata nafasi. Tunasambaratisha kila ajali, ninakataa kila ajali zote ambazo zimekusudiwa kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya watoto wa Mungu. Ajali yote ambayo imekusudiwa kwa ajili yako, mtu wa Mungu, ninakwenda kinyume na hiyo ajali sasa. Ninakataa ajali yoyote, ninaipangua kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Ninafunga roho za ajali. Neno la Mungu linasema lolote mtakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa. Nami ninafunga kila roho za ajali, ninafunga kila roho za ajali, ninafunga kila roho za ajali. Hautapata ajali Jumatatu, hakuna ajali itakao kupata Jumanne, hakuna ajali ambayo itakupata Jumatano, hakuna ajali ya namna yoyote itakupata Alhamisi ama Ijumaa au Jumamosi na Jumapili. Wewe na watoto wako na familia yako mtakuwa salama. Hakuna ajali yoyote ambayo itafuatilia maisha yako kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu uliye hai, tunauliza safari za amani, safari za ushindi kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatangaza baraka kwa wote ambao wanafanya biashara wiki hii. E Bwana, iwe ni wiki ya biashara, biashara zenye faida. Ninatangaza kwa jina la Yesu wiki hii, ninatangaza baraka kwa yeyote ambaye anafanya biashara, yeyote anayefanya biashara, pokea neema kwenye biashara yako. Wiki iwe ni wiki ya faida. Jumatatu iwe Jumatatu ya faida, Jumanne iwe ni Jumanne ya faida, Jumatano upokee wateja, Alhamisi upokee wateja, Ijumaa upokee wateja, Jumamosi upokee wateja, pokea wateja Jumapili. Siku zote ambazo unafanya biashara, siku zote za wiki hii, Mungu aliye hai, ninatangaza wateja, natangaza wateja asubuhi, ninaamuru wateja mchana, ninaamuru wateja jioni, ninaamuru wateja kila kona, kila pande, naachilia wateja, naachilia wateja, naachilia wateja katika jina la Yesu. Ninaita wateja kaskazini, wateja kutoka mashariki, wateja kutoka magharibi, wateja kutoka kusini, kila pande ya nchi ninaachilia wateja, wateja kwa ajili yako, wateja kwa ajili ya biashara yako. Biashara yako haitakuwa ya hasara, ninakataa hasara. Wiki iwe ni wiki ya faida, isiwe wiki ya hasara.
Hasara kwako, isiwe ni wiki ya hasara kwako, katika jina la Yesu. Kwa damu ya msalaba ninafungua milango mikubwa wiki hii, e Bwana, kwa ajili ya wanafanya biashara. Wewe ambaye ni mfanya biashara, ninatangaza mlango mkubwa, mlango mkubwa ufunguke, mlango mkubwa wa biashara, mlango mkubwa wa biashara, mlango mkubwa wa kupata wateja, na uachilia kwako, na uachilia kwako katika jina la Yesu. Kwa damu ya msalaba, kila yaliyokuwa yameshindikana ninaamuru yakawezekane, yaliyokuwa yawezekane yakawezekane kwenye biashara yako katika jina la Yesu. Natangaza neema kwa wafanyabiashara wote, natangaza baraka kwa wafanyabiashara wote, iwe biashara ya aina yote ambayo unaifanya iliyo halali, ninaachilia baraka, ninaachilia neema kwenye hiyo biashara yako, ninaachilia baraka kwenye hiyo biashara yako, ninaachilia kibali kwenye hiyo biashara yako, ninaachilia damu ya Yesu kwenye hiyo biashara yako. Uchawi wowote ambao adui ameukusudia kwa ajili yako, kila uchawi ulioachiliwa ili kuharibu biashara yako, ili kuharibu kazi yako, ninakwenda kinyume na huo uchawi. Naachilia baraka, naachilia neema, naachilia kibali, naachilia baraka, naachilia neema, naachilia kibali juu ya biashara yako. Wiki biashara yako ikue, wiki hii biashara yako ikae na maongezeko, biashara yako ikakue, iwe na maongezeko katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu mwenye nguvu na uwezo na mamlaka, asante kwa ajili ya watu mbalimbali ambao wanaenda makazini, wanaenda maofisini. Wiki hii Bwana, ninatangaza baraka kwa wote ambao wako maofisini, wote ambao wako makazini, naachilia baraka na neema. Wengine wana vita mbalimbali kwenye kazi zao, kwenye ofisi zao. Yeyote mwenye vita, yeyote ambaye kuna vita kwenye hiyo ofisi yake, natamka neema ya kushinda. Shinda hiyo vita ulionayo, pokea neema ya kushinda kila vita ulionayo kwenye hiyo ofisi yako, ukashinde hiyo vita. Wiki iwe ni wiki ya kushinda kila vita ulionayo. Wiki iwe ni wiki ya neema kwa kila vita ulionayo. Naachilia neema, naachilia baraka, naachilia kibali, naachilia nguvu, naachilia uwezo wa Mungu ukusaidie, ukupiganie. Bwana akupiganie katika kila vita ulionayo. Bwana Yesu, wapiganie watoto wako kwenye wiki hii. Bwana, wapiganie watoto wako, wapiganie watoto wako, wapiganie watoto wako, wapiganie Bwana, wapiganie watoto wako, wapiganie Mungu ulio hai, wapiganie wiki hii kama ulivyosema kwenye neno lako Kutoka 14 ule mstari wa 14 ya kwamba Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Nami Bwana ninauliza neema ya kuwapigania watoto wako. Bwana akakupiganie. Jumatatu ukapiganiwe na Bwana, Jumanne upiganiwe na Bwana, Jumatano upiganiwe na Bwana, Alhamisi upiganiwe na Bwana, Ijumaa upiganiwe na Bwana, Jumamosi upiganiwe na Bwana, Jumapili upiganiwe na Bwana. Masaa yote ya wiki hii, siku zote za wiki hii ukapiganiwe na Bwana, ukauone mkono wa Bwana, ukazione baraka za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia baraka, ninaachilia neema kwenye wiki hii Bwana. Milango iliyofunga ikafunguke wiki hii, milango ya baraka, milango ya neema iliyofunga ninaamuru ikafunguliwe. Wako watoto wako ambao wamekataliwa wiki, ninatangaza kibali kiwe juu yao wiki, ukapokee kibali. Uliyekataliwa kazini, uliyekataliwa kwenye biashara, pokea kibali cha Bwana. Wiki iwe ni wiki ya kibali kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninatangaza afya njema wiki hii, ikawe ni wiki ya afya njema, uwe na afya njema kwenye maisha yako. Wiki iwe ni afya njema. Jumatatu uwe na afya njema, Jumanne uwe na afya njema, Jumatano uwe na afya njema, Alhamisi uwe na afya njema, Ijumaa uwe na afya njema, Jumamosi uwe na afya njema, Jumapili uwe na afya njema. Ninakataa magonjwa, ninakutenga mbali na magonjwa. Wiki uwe mbali na magonjwa, uwe mbali na udhaifu wowote katika jina la Yesu. Ninakataa magonjwa yote kwenye maisha yako, kwenye familia yako. Magonjwa yawe mbali nawe, magonjwa yawe mbali nawe, kisukari kiwe mbali na wewe, presha iwe mbali na wewe, TB iwe mbali na wewe, kila aina ya ugonjwa, kila aina ya udhaifu ninakwenda kinyume nao, ninakwenda kinyume nao kuanzia saa hii, kuanzia sasa. Ninatangaza neema, ninatangaza kibali, ninatangaza afya njema, ninatangaza afya njema kwa mtu anayenisikia. Ninaamuru afya njema iwe juu yako na familia yako na nyumba yako. Ninaachilia afya njema, wewe na watoto wako, mukawe na afya njema, mukawe na afya njema katika jina la Yesu. Natamka ulinzi wa Mungu uwe juu yako sasa kwenye wiki hii, kwenye wiki hii sasa. Ninaamuru ulinzi wa kimungu, ulinzi wa kimungu uwe pamoja nawe wiki, ukalindwe na Bwana wiki, ukauone mkono wa Bwana ukikulinda na kutunza katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakutenga mbali na pressure, ninakutenga mbali na kansa, ninakutenga mbali na TB, ninakutenga mbali na kila ugonjwa na kila udhaifu na kila hila za ule mwovu adui katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaachilia baraka na neema, ninaachilia kibali cha Bwana na kiwe pamoja nawe kwenye wiki hii sasa.
Faida, ninaamuru wiki ya faida. Ninakataa roho yoyote ya madeni, ya kuonewa, roho ya kutapeliwa, roho ya kudhulumiwa, roho ya hasara iwe mbali na wewe. Wiki ninakataa kila roho ya chuma ulete, kila roho ya chuma ulete, ninakwenda kinyume nayo, ninakwenda kinyume nayo. Roho ya chuma ulete, roho ya madeni, roho ya kudhulumiwa, roho ya kukataliwa, roho yoyote ya uharibifu ninakwenda kinyume nayo. Haina nafasi kwenye maisha yako, haina nafasi kuanzia leo, haina nafasi kuanzia sasa, katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Yesu Kristo, ninaachilia neema, ninaachilia neema, ninaachilia baraka, ninaachilia kibali, ninaachilia nguvu, ninaachilia uwezo, ninaachilia mamlaka, ninaachilia damu ya Yesu ikakupiganie wiki ukaone wema wa Bwana. Wale wasio na kazi, ninatangaza kazi wiki ukapate kazi. Wewe ambaye hauna kazi, pokea kazi wiki hii, pokea kibali cha kazi, pokea kibali cha kazi kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Ninaamuru kibali cha kazi, ninaamuru neema ya kazi na iwe juu yako. Wewe ambaye huna mtaji, na achilia kibali cha kupata mtaji Baba, katika jina la Yesu. Wako watoto wetu ambao wanasoma wiki, tunatangaza baraka juu yao wanapokwenda mashuleni, wanapokwenda kusoma. Wengine wako shuleni, wengine wako sekondari, wengine wako vyuo vikuu. Baba, tunawakabidhi watoto wetu ambao wanasoma wiki, Jehova Shama, wakaelewe wanachofundishwa. Tunafunika walimu wao, tunafunika shule wanazosoma, tunafunika usafiri wanaotumia. Baba, katika jina la Yesu tunawakabidhi watoto wetu wanaosoma na ambao hawasome, lakini ni watoto wetu Bwana, mahali popote walipo tunawakabidhi kwako. Wiki Jehova, walinde, walinde watoto wetu Jumatatu, walinde na Jumanne, walinde na Jumatano, walinde na Alhamisi, walinde na Ijumaa, walinde na Jumamosi, walinde na Jumapili. O Bwana wa majeshi, tunakabidhi watoto wetu, tunawakabidhi mikononi mwako Jehova. Neema yako iwe pamoja nao, kibali chako kiwalinde, kama ambavyo umesema utawalinda watoto wetu, utawaongoza watoto wetu, utawapigania watoto wetu. Waonekanie Bwana, wasaidie Bwana, wapiganie Jehova, onekania watoto wetu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunaikabidhi wiki Bwana kwa mtu yeyote ambaye anapita kwenye vita, anapita kwenye changamoto, yamkini ndoa yake ina changamoto, yamkini biashara ina changamoto, yamkini ni kazi ina changamoto, yamkini ni afya ina changamoto. Yeyote mwenye changamoto, ninatangaza wiki hii iwe ni mwisho wa hiyo changamoto. Wiki iwe ni mwisho wa changamoto hiyo. Wiki hii Bwana, achilia majibu kwa yeyote ambaye anapita kwenye changamoto. Wengine ni changamoto za kimahusiano. Mungu mwenye nguvu na uwezo, ninaachilia neema yako Bwana, neema ya kuvuka, neema ya kushinda, neema ya kuvuka, neema ya kushinda, na iwe juu yao, na iwe juu yao, na iwe juu yao. Naachilia neema, naachilia neema ya kuvuka kwa mtu yeyote mwenye changamoto, mwenye changamoto ya ndoa Baba, naachilia majibu. Wenye changamoto ya mahusiano, naachilia majibu. Wiki majibu yatokee, fungua njia Bwana, wako wasiona njia, hawajui nini wafanye. Ninaachilia neema, ninaachilia kibali wiki hii Jehova, ninaamuru iwe ni wiki ya kukutanishwa na watu sahihi. Wakutanishe watoto wako na watu sahihi Bwana, watu sahihi kwa ajili ya biashara zao, watu sahihi kwa ajili ya maisha yetu. Tukutanishe na watu sahihi Bwana. Wiki Mungu ulio hai, utukutanishe na watu sahihi. Wiki Baba, utukutanishe na watu sahihi, watu ambao wamebeba baraka zetu, watu ambao tumebeba baraka zao. Baba, ninatangaza kila mtu anayenisikia akutanishwe na mtu sahihi, akutanishwe na mtu sahihi, akutanishwe na mtu sahihi. Jumatatu kutanishwe na watu sahihi, Jumanne kutanishwa na watu sahihi, Alhamisi kutanishwa na watu sahihi, Jumatano kutanishwa na watu sahihi, Jumamosi kutanishwa na watu sahihi, Ijumaa ikutanishwa na watu sahihi, Jumapili kutanishwa na watu sahihi, kutanishwa na watu wa maana, watu waliobeba baraka zako, watu waliobeba hatima yako. Ninatangaza hiyo neema ya kukutanishwa na watu sahihi, na iwe juu yako sasa, na iwe juu yako sasa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu asante kwa neema, Mungu asante kwa kibali, Mungu asante kwa sababu unakutanisha watoto wako na watu sahihi ambao wamebeba baraka zao katika jina la Yesu. Tunaifunika wiki hii kwa damu ya msalaba, ninaifunika wiki hii kwa damu ya thamani, ninaifunika wiki hii kwa damu ya Yesu Kristo, ile damu ya thamani, ile damu yenye nguvu, ile damu iliyomwagika msalabani. Ninaifunika hii wiki kwa damu ya Yesu Kristo, iwe ni wiki ya amani. Ninaifunika Jumatatu, naifunika kwa damu ya Yesu. Jumanne ninaifunika kwa damu ya Yesu Kristo. Jumatano naifunika kwa damu ya Yesu. Jumatano Alhamisi nazifunika kwa damu ya Yesu. Ijumaa naifunika kwa damu ya Yesu Kristo. Alhamisi naifunika kwa damu ya Yesu Kristo. Jumamosi naifunika kwa damu ya Yesu Kristo. Jumapili naifunika kwa damu ya Yesu Kristo. Wiki yote hii Bwana ninaifunika kwa damu ya Yesu. Siku zote za wiki, masaa yote ya hii wiki, dakika zote za hii wiki, sekunde zote za wiki hii ninazifunika kwa moto, nazifunika kwa damu ya Yesu. Ninaamuru wiki iwe ni wiki njema, iwe ni wiki ya baraka kwako, iwe ni wiki ya neema kwako, iwe ni wiki ya ushindi kwako, iwe ni wiki ya kibali kwako, iwe ni wiki ya mambo mapya kuzaliwa kwenye maisha yako, iwe ni wiki ya milango mikubwa ya baraka kufunguka mbele yako. Ninatangaza wiki ya amani, ninatangaza wiki ya ushindi, ninatangaza wiki ya kushinda kila vita ulionayo mbele yako. Ninatangaza iwe ni wiki ya wewe kukutanishwa na watu sahihi. Ninaamuru wiki hii ukaunganishwe na watu sahihi waliobeba baraka zako. Ninaamuru wiki hii iwe ni wiki ya afya njema kwa wewe ambaye ni mgonjwa. Pokea kuwa na afya njema, pokea kuwa na afya njema, pokea kuwa na afya njema katika jina la Yesu, kwa damu ya msalaba, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya thamani, kwa damu yenye nguvu. Ninaamuru wiki hii iwe ni wiki ya ushindi, iwe ni wiki ya baraka, iwe ni wiki ya neema, iwe ni wiki ya kibali, iwe ni wiki ya baraka, iwe ni wiki ya neema, iwe ni wiki ya ushindi, iwe ni wiki ya kuinuliwa, iwe ni wiki ya faida kwa wanaofanya biashara, iwe ni wiki ya milango ya fedha kufunguka, iwe ni wiki ya kupata kazi kwa wale ambao hawana kazi, iwe ni wiki ya kulipwa madeni kwa wale ambao wanadai madeni yao na hawajalipwa, iwe ni wiki ya kupata njia kwa wale ambao hawana njia, milango ikafunguke, njia zikapatikane kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu, ninaamuru ni wiki ya habari njema, iwe ni wiki ya habari njema kwa watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nafunika wiki kwa baraka, nafunika wiki kwa damu ya Yesu, nafunika wiki kwa mkono wa Mungu aliye hai, naifunika wiki hii kwa damu ya Yesu Kristo. Wacha watoto wako Mungu wakaone matendo makuu ambao unakwenda kuwatendea kwenye wiki hii katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mmoja Bwana anayesikia maombi haya, natamka amani kwake, natamka baraka kwake, natamka kibali kwake, natamka ushindi kwenye maisha yake, natamka wiki ya neema, wiki ya kibali, wiki ya ushindi, wiki ya kufanikiwa, wiki ya kupata faida, wiki ya kupata faida. Ewe wiki, sikia neno la Bwana, usiwe kinyume na mtu huyo. Ruhusu mtu huyo afanikiwe, ruhusu watoto wa Mungu wainuke, ruhusu watoto wa Mungu wafanikiwe, ruhusu watoto wa Mungu waone mkono wa Mungu juu yao. Hakuna uchawi wala uganga ambao utagusa watoto wa Mungu. Wiki ninatangaza ukashinde kila vita iliyoko mbele yako katika jina la Yesu Kristo. Pokea Jumatatu ya amani, pokea Jumanne yenye furaha, pokea Jumatano ya ushindi, pokea Alhamisi ya kustawi, pokea Ijumaa yenye neema, pokea Jumamosi yenye kibali, pokea Jumapili yenye ushindi na utukufu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Mtu wa Mungu unayenisikia, Mungu akubariki na kukuinua. Ikiwa ni mara yako ya kwanza unasikia maombi haya, tafadhali kama huja subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Ukombozi wa Familia, ninaomba uweze kusubscribe hapo. Naomba uweze kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Ukombozi wa Familia. Tafadhali nisaidie kusubscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia. Utaendelea kupata maombi mbalimbali ambayo tunatuma, lakini pia kama kuna maombi yako ungetamani tushare pamoja, na pia ungetaka tukuweke kwenye group letu la maombi ambayo tunaomba na hasa kwa ajili ya kuombea watoto wetu, ninaomba nikupe namba ya simu ambayo unaweza ukatuma ujumbe wako kwenye WhatsApp. Nitumie sasa kwenye namba hiyo kwa haraka, nami nitakujibu na nitakuunga kwenye group letu la WhatsApp. Lakini pia usisahau kushare ujumbe huu na watu mbalimbali ili waweze kuiombea wiki hii iwe ni wiki ya baraka na amani. Namba hiyo ya simu ni 0752966389, 0752966389. Ni mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme wa huduma ya Ukombozi wa Familia, na kutakia wiki ya baraka, na kutakia wiki ya neema, na kutakia wiki ya ushindi katika jina la Yesu Kristo. Amen.